Fanya na mwanaume akapata mwanaume tajiri, alipindua, nikampindua yeye, nikamfarakanisha, ukaachana.
Aha. Eh. Jina sema moto.
Sijamaliza vita na huyu.
Wewe eh? Jina lake nani?
Alikuwa anaitwa Boazi Solo.
Boazi Soro.
Yuko Iringa, anametamba sana. Ifanya mchumba nikakiharibu hiki.
Alafu ni mtumishi wa Mungu Boazi.
Amekaa miaka 10 kwake huyu, ameabudu miaka 10. Walipendana nikaharibu.
Pale Iringa ana redio.
Ehe.
Eh?
Huyo huyo.
Inaitwaje redio hiyo?
Overcomers FM.
Yes.
Walipendana, alikuwa anajidai huyu mtoto. Nikasema unijui mimi nina mizimu. Nikaingia usiku na kundi langu tukafanya vitu tukafarakanisha. Huyu ndo aliyemharibu mwenzie, alianza kumtukana mtumishi, una michepuko. Huyu huyu tulimuingia tukacheza cheza.
Wewe ndiye uliyemwingia mtoto wako akaanza kumtukana mtumishi.
Ehe. Huko kwenda kwenye makanisa na huyo mchumba wake walishindana, hata sasa hivi haelewi sasa ndio wapi. Arudi. Na hapa alijifanya amepata mwanaume mwingine hapo.
Se. Aha.
Na naye nimevuruga, wiki ijayo anaondoka. Atajua kwa kwenda, atahangaika, bora hati kwetu mizimu. Niwe, unanishughulikia vipi?
Wasema? Eh?
Unanishughulikia?
Nakushughulikia ndio.
Usiniue tu, tusameheane tu basi.
Eh? Piga magoti chini ombe msamaha, mwacheni. Piga magoti chini. Piga magoti chini ombe msamaha. Haya, omba msamaha. Omba msamaha. Kwa sauti omba msamaha.
Samani.
Samahani nani?
Samani mtumishi wa Mungu.
Nabii, sema samahani nabii.
Samani mtumishi wa Mungu nabii.
Sema chifu.
Chifu mkuu.
Yes.